Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Nataka nikuletee ujumbe ambao ulikuwa unaendelea ya kwamba kaa katika njia za Bwana, na wakati Mungu anapoenda kupita, lazima muujiza wako unaenda kupatikana katika jina la Yesu Kristo.
Akasema Yesu wa Nazareti.
Yesu.
Yesu wa Nazareti.
Yesu.
Niko kando ya barabara. Mimi sioni. Mimi ni kipofu. Yesu nihurumie.
Yes.
Umekosa mtu ya kukushika, lakini leo lilia Yesu. Hata kama una mtoto, muite leo, ndio siku yako. Akisikia sauti yako, kwa sababu wakati Bartimayo alimuita, popote alienda
Mema alitenda mema
kabisa. Haleluya! Kwenye barabara Yesu anapita. Akipita, maandiko inasema kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo, akasikia Yesu anapita kwenye barabara. Bartimayo hata kama hana macho akajua Yesu anapita, akasema Yesu wa Nazareti.
Yesu.
Yesu wa Nazareti.
Yesu.
Niko kando ya barabara. Mimi sioni. Mimi ni kipofu. Yesu nihurumie.
Yes.
Umekosa mtu ya kukushika, lakini leo lilia Yesu. Hata kama una mtoto, muite leo, ndio siku yako. Akisikia sauti yako, kwa sababu wakati Bartimayo alimuita, Bartimayo akaitana, wanafunzi wa Yesu wakaanza kusema, Yesu achana huyo mtu anakusumbua bure. Ambia wenzako, mimi sisumbui Yesu.
Mimi sisumbui.
Nimemngojea kutosha.
Ngojea kutosha.
Hata mkiniambia ninyamaze, sinyamazi.
Sinyamazi.
Wale wananyamaza ni wale wamefika. Mimi sijafika, lazima niite Yesu. Mimi sijapokea, lazima nimuite Yesu. Mimi sijabarikiwa, lazima nimuite Yesu. Yesu akiwa kwa barabara, Biblia inasema Haleluya, alikuwa kando ya barabara, kando tu ya barabara.
Yes.
Nasema hata kama mambo itakuwa mazito, kaa tu kando ya barabara kidogo, usiende mbali, pumzika tu kando.
Yes.
Eh? Kaa tu kando. Haleluya. Kaa tu. He is coming. My brother, you are firstborn. You are firstborn. Jesus Christ, our Emmanuel, God with us.
Yes. Yes. Yes.
Jehovah, Jehovah Jireh.
Yes. Yes.
Ako hapa.
Yes.
Anatembea leo.
Ndio.
Na akitembea leo, oh, jina lake inaitwa Emmanuel.
Ndio. Ndio.
Jina lake ni Jehovah Jireh.
Ndio.
Jina lake ni Adonai.
Yes.
Jina lake ni Jehovah Nisi.
Ndio.
Jehovah Rapha.
Yes.
Huyu ndio Mungu ambaye tumegojea miaka yote.
Yes. Ndio. Ndio.
Huyu ndio Jehova ambaye anaponyaga ukimwi, ambaye ametoa visima ya mafuta.
Ndio. Ndio.
Huyu ndio Jehova ambaye tulikuwa tunagojea.
Yes. Yes.
Leo anatembea, akasikia sauti ya Bartimayo, akageuka, akageuka.
Anatembea. Ndio.
Sema leo atageuka, leo atageuka.
Leo atageuka. Leo atageuka.
Unajua sometimes Yesu anapitaka hapa, angalia pande yako, lakini leo ataangalia kila mtu, kwa sababu macho ya huruma iko juu yako.
Ndio. Ndio.
Macho ya huruma iko juu yako.
Amen.
Alipogeuka akaona Bartimayo, akamwambia Bartimayo, katika jina la Jehova aishiye milele, chukua mkeka wako na utembee.
Yes.
Siku ya leo, sema siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, Bartimayo wote wanaenda kutembea.
Ndio. Siku ya leo. Siku ya leo. Siku ya leo. Ndio. Yes.
Tunaenda kutembea.
Ndio.
Tunaenda kutembea.
Yes.
Tunaenda kutembea.
Ndio.
Hai. Wewe ni kipofu na njia moja. Hakuna kitu unaona. Hakuna baraka unaona. Macho inafunguliwa. Ikifunguliwa, kile ambaye haukuona unaenda kuona mwaka huu. Kile ilikuwa imefungwa inaenda kufunguliwa mwaka huu. Biashara ilikuwa imefungwa inafunguliwa mwaka huu.
Ndio.
Ndoa ilikuwa imefungwa inafunguliwa mwaka huu.
Yes. Yes.
Supermarket ilikuwa imefungwa inafunguliwa mwaka huu.
Ndio. Yes.
Kile Mungu anataka, kaa kwa barabara. Kaa Kwa barabara.
Barabara. Ndio.
Turudi katika kitabu ya Yohana 5. Hiyo tulikuwa tunasoma, hatukumalizia. Tulifika mahali yule mtu akamwambia Yesu, malaika wanakuja wanatibua maji. Wa kwanza anaingia, mimi nabaki. Lakini leo nataka nikuambie, hakuna mtu anabaki pale. Hakuna mtu anabaki pale.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mungu, niko na gari, niko na gari.
Yes.
Hii ni mwanzo mdogo. Mungu anakuja. Wewe hujapokea, anza kutengeneza barabara.
Yes.
Hata kwenye tengeneza barabara.
Napokea.
Anza kutafuta parking.
Napokea.
Ha? Mtu ako na kitu. Ha? Anataka mahali. Na ukijua uko na kitu, anza kujijenga kwa imani.
Ndio.
Unasikia? Kwa sababu mwaka huu utabarikiwa.
Amen.
Hata kama hujasoma, uko na degree hauna kazi, mwaka huu utabarikiwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Mama, acha kuniangalia na macho ya huruma. Mwaka huu upate mtoto.
Ndio.
Hiyo tu ifunguke.
Kabisa.
Yes.
Ifunguke na itafunguka by force. By force. Kwa sababu leo kuna force ya kuinua watoto wa Jehova. Soma hapo, nataka umalizie hapo.
Mstari wa 4 inasema, mara kwa mara malaika alikuwa anashuka majini nyakati fulani
Mstari wa 4 inasema, mara kwa mara, Jumanne, Jumatano, Sunday, malaika wanakujaga, wengine wanapona, wengine wanabaki. Haya.
Na kuyatibua.
Na kuyatibua.
Mtu yeyote aliyekuwa wa kwanza kuingia majini,
Mtu yeyote alikuwa wa kwanza anaingia
baada ya maji kutibuliwa, ugonjwa wowote alikuwa nao,
baada ya maji kutibuliwa, ugonjwa yoyote, sema yoyote, yoyote, alikuwa anapokea uponyaji.
Basi hapo kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa
Hapo kulikuwa na mtu mmoja alikuwa mgonjwa
kwa muda wa miaka 38.
Miaka 38 years.
Naye yes.
38? Huyo mtu nafikiri nimemwacha na miaka 4 hivi. 38 nimemwacha na miaka 4, no sorry 5. Kwa hivyo nafikiri miaka 5 nikirudi nyuma ni wakati pengine tulikuwa tunakuja hapa, hata hiyo mtu alikuwa amekaa pale.
Naye alipomuona huyo mtu amelala hapo,
Alipoona yule mtu amelala pale
na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu,
na kujua alikaa pale kwa barabara kwa miaka mingi pale. Unajua hapo nimekwambia ni barabarani. Unajua hapo Biblia inasema ile kizima malaika walikuwa wanakuja kila siku, every day, every day, every day, wanaingia kwa maji, wanatibua maji. Wa kwanza akiingia anapokea uponyaji. Hiyo njia siku hiyo Yesu akasema, leo si malaika wataenda, mimi mwenyewe nitajipeleka.
yes,
Leo anajileta
mwenyewe.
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 Yes.
Haleluya, riba shaka raba bozaya. Alafu akamuuliza,
Akamuuliza, je, wataka kupona?
je, wataka kupona?
Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka.
Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka ng'ambo, wa kunipeleka kwa biashara, sina mtu wa kunisaidia nipate kazi, sina godfather wa kunisaidia. Nataka nikuambie, wacha kupatia Yesu masababu leo. Wachana masababu leo. Ambia mwenzako, wacha masababu.
Acha
Wacha Wacha visababu.
Wacha masababu. Mungu anakuuliza unataka mtoto? Sema ndio.
Ndio.
Unataka kazi? Wacha kumwambia sina certificate. Juzi kuna jamaa niliita, nilikuwa nimepata kazi mahali ingine, nikamwambia brother, nataka ukuje, kuna mahali nimeambiwa nipeleke mtu. Akaanza kuniambia, pastor, sina certificate. Kamuuliza, nonsense. Unaniambia una certificate, ni certificate nimekuuliza. It's true. Wewe wacha masababu yako. Kama umeambiwa ni kazi, wewe ukienda pale, ukiulizwa nani amekutuma, mwambie nimetumwa na mkubwa.
ndio mkubwa.
Mkuu?
Kubwa.
Akikuuliza mkuu, wewe si unajua mkubwa. Mkuu? Akikufuata tena mwambie ni huyu, huyu, huyu. Huyu, huyu, huyu. Na akiwa na wewe hawezi kukuaibisha. Yule mtu akaanza kumwambia Yesu, nimekaa hapa hakuna mtu ya kunishika. Alafu
Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine unitangulia.
kila nikijaribu kuingia mtu mwingine unitangulia.
Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee.
Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee.
Utembee.
Leo tunaenda kutembea.
Ndio.
Ndio.
Leo tuko na Yesu.
Yes.
Yes.
Mahali hatujaenda, leo tutatembea.
Ndio. Ndio.
Nataka nikuambie, angalia kwa macho ya kiroho. Yule mtu aliishi 38.
Yes.
Every morning anashukuriwa, anapelekwa kwa kisima. Kila jioni anashukuriwa, anapelekwa kwa nyumba. Kwa hivyo hakuna mahali alikuwa anajua. Yeye alikuwa anajua nyumbani. Simuniambie.
Na kisimani.
Nyumbani na lakini siku alipomwambia amuka, uchukue mkeka wake atembee, Mimi naona huyu mtu kwa kiroho amekaa kama mtu ako na kishaa, hata hataki kurudi nyumbani, anaenda kwa soko ya Githurai, anaambia watu ya Githurai, mimi ndio mlikuwa mnaona, mimi ndio mlikuwa mnashekelea, mimi ndio mlikuwa mnahaibisha, lakini leo nimepona, leo nimepona, leo nimepona, leo.
Kisimani.
We brother, wacha kujishika hivi. Hata kama kazi unataka kutolewa, Mungu anakurudisha kwa hiyo ofisi tena.
Amen.
Yes.
Unasikia? Mungu anakurudisha hapo. Wacha kustuka. Atunaambiwa upeleke barua upeleke mahali ingine. I am telling you today, Mungu atabadilisha maneno. Na hiyo anaingizwa kwa hiyo ofisi.
Ndio.
Atatolewa, utarudi hapo.
Yes.
Kwa sababu kuna Yesu.
Amen.
Ambia mwenzako kuna Yesu.
Kuna Yesu.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Yule mtu namuona akitembea Githurai, anaenda Runda, anaenda Muthaiga, anatoka hapo anaenda State House.
Ndio. Yes.
Yes.
Anamwambia mimi ndio ule nilikuwa kwa kisima ya Jesus Winner, lakini sasa nimepona.
Ndio.
Nimepona.
Leo nimepona.
Nimepona.
Mahali hujaingia, hata kama ni ng'ambo, ni UK, ni China, ni Dubai, mwaka huu
Yes. Ndio. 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 Yes.
Yes.
utatembea.
Napokea.
I receive it.
Tutatembea. Kama ni ugonjwa sahihi, anza kusikia ugonjwa ukitoka, anza kusikia ukipona. Leo ugonjwa inaondoka, leo hiyo kichwa inapona, hiyo tumbo inapona, hiyo utasa inaisha, hiyo mapepo inaondoka, hiyo biashara inapatikana.
Inaondoka. Simama.
Wewe hauna certificate, unaenda kuinuliwa.
Yes.
Yes.
Wewe ndio utasaidia wale walikupita.
Yes. Ndio.
Salimia mwenzako, mpatie tano, mpatie tano, mpatie tano, patie tano. Mwambie niangalie mzuri, mwambie niangalie mzuri, mwambie niangalie mzuri, mwambie niangalie mzuri. Mimi unaniona leo, mwaka ukiisha nitakuwa na nikiingia ndege nitakuwa na gari yako, nitakuwa nikienda na gari yako, nabadilisha gari yako kwa sababu malaika. Haleluya, Yesu ameongea.
Ndio. Yes.
Amuka utembee, amuka uinuliwe.
Pokea.
Si mahali ya kukanyagwa, haukanyagwi tena. Leo ndio utakanyaga.
Yes.
Walikukanyaga, leo utainuliwa, leo utabarikiwa, leo utabarikiwa, leo inainuliwa. Mwaka huu unachukua gari yako, unatembea kwenye, hawatakuroga.
Yes. Yes. Rikamayanda maseka.
Hey. Mwaka huu, mwaka huu, sema huu, ile nyumba tunaenda kujenga, hata maadui wakiiona hawataamini, hawataamini, hawataamini.
Mwaka huu. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Mwaka huu Yesu anasema amuka, amuka.
Mwaka huu. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Hallelujah.
Rikama.
Wamekupita siku mingi, wamekupita, wanakupita pale,
Ndio.
Ndio.
wengine wameenda hapo, walipona,
Ndio.
Ndio.
wakakombolewa, wakakuacha pale, hawataki kukuona.
Yes. Ndio.
Ndio.
Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu,
Mwaka huu. Mwaka huu. Mwaka huu.
Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Nataka nikuambie leo, wale walikupiga, wale walikuongea, mwaka huu watakuona kwa barabara, kwa barabara, kwa barabara.
Yes. Ndio. Mwaka huu. Yes. Ndio. Kuona. Ndio.
Haleluya.
Yes.
Ribashaka.
Oh, Jesus.
Nataka kusema yule Mungu alitembea kwetu nyumbani akanileta Nairobi.
Ndio.
Mtu hakuwa anajua Nairobi, hata njia kwenda Nairobi sikuwa najua, lakini siku ya leo ninaongea na ufalme.
Yes. Yes.
Huyo Jehova atembee kwenyu, atembee kwenyu, atembee kwenyu, atembee kwenyu, atembee
Yes. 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 Yes.